Crazy Rocket now available on PMBet.
Na swali la kwanza linahusu usafirishaji wa kemikali na namna ambavyo madereva ni changamoto. Labda la kwanza niseme kwenye usafirishaji wa kemikali hizi, sisi kama mamlaka shughuli yetu ni kusimamia usafirishaji salama. Sio jukumu letu kuangalia ni gari namna gani au kuseti viwango vya magari yanayosafirisha. Cha msingi lile gari liwe ni zima na liwe ni gari la kubeba mizigo, na kila aina ya kemikali inayosafirishwa inaainisha kwamba hii ibebwe kwenye gari namna gani. Hivyo ndio tunavyoviangalia. Kuna kemikali ambayo itabebwa ikiwa imefungwa kwenye kasha, ndio sifa zake ziko hivyo. Kwa hiyo kama inapaswa kubebwa kufungwa kwenye kasha, sisi tunachokisimamia ni kuhakikisha kwamba imebebwa ikiwa ndani ya kasha. Kuna kemikali ambazo zinasafirishwa, zinapaswa kusafirishwa zikiwa wazi, ukizifunga ndani zinatengeneza joto, zinaweza kulipuka, kwa lazima uzisafirishe zikiwa nje. Kwa hiyo sisi tunachokisimamia ni kwamba usafirishaji wake unazingatia hicho. Sasa nije kwenye swala la msingi hilo la usafirishaji kemikali kwenda nje. Kemikali za kwenda nje nyingi ni kemikali aina ya sulfa. Mkemia mkuu kwenye wasilisho lake alieleza namna ambavyo nchi imeweza kufunguka kuongeza mizigo. Nadhani msikia zile takwimu. Tuna sulfa zaidi ya milioni 1,800,000 ambayo inaingia. Sasa kwa hesabu ya kawaida mnaweza kutumia na simu zenu. Ukisafirisha mzigo tani milioni 1, lori moja inabeba tani 30 na lori moja inaendeshwa na dereva mmoja, si ndio? Kwa hiyo ukigawa milioni 1,800,000 mara tani 30 unapata madereva wangapi? Bila shaka unaweza kujua hesabu, si ndio? Karibia madereva 60,000 hivi ambao wanasafirisha mzigo. Na mlimsikia mkemia mkuu kwenye taarifa yake kwamba katika watu tuliowafundisha kuwapa elimu, nadhani wako madereva kama 5,000 hivi. Sasa unaweza kupiga hesabu kemikali hii tu moja, na katika kemikali hiyo moja ni tani milioni 1 na madereva 60,000 waliopata elimu ni 5,000. Kwa hiyo na grupu la watu wangapi ambao hawana elimu? Na ndio maana sasa hicho walichokuuliza mimi sishangai, kwa sababu msingi mkubwa wa hicho kitu ni kupata elimu. Na sisi kama mamlaka tunaendelea na hatua za kuwapa elimu, kuwafundisha ili kuendelea kuwajengea uwezo. Na ni wito wetu kwa makampuni yanayosafirisha walete watoto tuwafundishe. Kama mnakumbuka nyuma kidogo, nadhani kama miaka miwili mitatu, kulikuwa na kelele nyingi kwamba dereva wanaumia, wanafanya nini, wanasababisha sumu na nini, lakini kiuhalisia wanachokisababisha sio sumu. Mfano sulfa inayosafirishwa hapa sasa, nishazoea kutoa mada, ndio maana ni hapa. Sulfa anayosafirisha yenyewe ina tatizo hili tu, ni kemikali ambayo tunasema ni yabisi inayowaka, yani ni flammable solid, inaweza kuwa kama petroli. Kwa hiyo janga lake kubwa ni kuwaka nini? Moto, wala sio sumu. Ule mjadala tuendelea nao, lakini kikubwa ilikuwa ni kwamba elimu, tulipowapa elimu kwamba huwezi kukaa kwenye kebini kule alafu umebeba huko nyuma useme kwamba unadhurika na sumu. Kwanza ile sio sumu, pili iko nyuma kwa huko, tukatoa elimu kwa. Kwa hiyo msingi mkubwa na malalamiko mengi ni elimu, na sisi kama mamlaka ndio tunaendelea kuifanyia kazi, lakini vile vile inakuja na volume kubwa ya mzigo. Mzigo ni mkubwa, kwa hiyo na waajiri wanapaswa sasa wabebe ile mzigo vile kusema kutetea wale watu tulitoa kwa elimu kwa undani zaidi, ili sasa wanaposafirisha wasafirisha ikiwa ni wakiwa salama. Hiyo nimeongelea kemiko moja, na ziko nyingi.